Wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wameanzisha matayarisho ya kukabiliana na hasara ambayo huwakumba kila msimu wa mvua baada ya mavuno.
Na wakulima hao wamekumbatia teknolojia ya mitambo ya kukausha nafaka ikiwemo mahindi iliyosambazwa na Wizara ya Kilimo.
Na kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, wakulima katika eneo hilo hupoteza zaidi ya magunia milioni 1.5 ya mahindi kila mwaka kwenye hasara ya baada ya mavuno.
Kaunti ya Trans Nzoia huzalisha magunia milioni 5.5 za mahindi kila mwaka, lakini wakulima wanasema asilimia 30 ya mazao yao hupotea. Hii ni kutokana na sababu ya kila msimu wa mavuno huandamana na mvua na kusababisha mahindi yao kuozea mashambani au kuharibika katika harakati za kuyakausha.
Niko na shamba eka 8 ambayo napanda, na kwa kila eka napata average of 33 bags kwa ekari moja, na because of post harvest losses naweza potesha kama 10 to 15%.
Wakati tunaenda kuvuna mahindi zetu maybe from September kwenda mbele, na wakati huo kuna mvua nyingi hapa Trans Nzoia ambayo inachukua muda sana mkulima kukausha mahindi.
Katika eneo la Kapsitwet, eneo bunge la kwanza, tayari matayarisho ya msimu wa upanzi yameanza. Wakulima wanasema kuwepo kwa mashini hii tamba ya kukausha mahindi imewapa motisha ya kuendeleza kilimo. Ni mtambo unaotoa huduma kwa wakulima zaidi ya 3,000 katika eneo hili.
Sababu mahindi kwanza ukivuna inanyesha, ukikongoa inanyesha, ukijaribu kuanika mvua ndio hiyo. So it means ya kwamba yenye tuna saa ile tunafunika kukausha na jua ni gharama sana.
Other than vile saa hii tunapanda mara moja. So kama ukitoa mahindi yako mapema mwezi wa 8 na upate dryer mwezi wa 8 hiyo utaweka chakula kingine kwa shamba.
Wakulima wakiitaka serikali kuweka mikakati ya kuwapunguzia gharama ya mafuta ya matinga yatakayotumika kufanikisha shughuli za mtambo huu na kupunguza gharama za uzalishaji wa mahindi pamoja na kusaka soko nzuri kwa zao lao.
Mpaka mkulima labda yule mdogo ukiambia labda tukaushe gunia moja na zaidi ya shilingi 100, itakuwa ni wakulima wataona ya kwamba ni hasara.
Wakulima wanatoka sehemu mbalimbali, na ingekuwa mzuri tukiwa na kitu kama trakta ya kupeleka mashini mpaka kwa mkulima mlangoni mwake.
Anaweza kukausha mahindi na atakayenunua akose. Iwapo serikali italete atakayenunua mahindi wakati unaofaa, anaweza kukausha na akayauza haraka.
Wizara ya Kilimo imesambaza mashini tamba katika maeneo bunge kadhaa. Mashini hii huzungushwa na matinga au nguvu za umeme ili kusambaza joto kwa zaidi ya magunia 150 kwa saa tatu na kuyakausha katika viwango hitajika.
Wewe don't take chances. We have facilities to dry our cereals. Peleka hapo utakaushiwa. Na pia siku hiyo nilikuwa hapa nilileta the first aflatoxin testing lab ya region hii. Ni hapo hapo Meru iko hapo.
Aidha, hii ni mojawapo ya mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba taifa hili lina chakula cha kutosha na kuepuka tatizo la baa la njaa siku za usoni.
Wanapotayarisha mashamba yao, ni matumaini yao kwamba teknolojia hii itawasaidia kuwapunguzia hasara ambao hupata kila mwaka ya asilimia 30 kutokana na mazao yao kuharibika kwa kukosa kukauka. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.